Yo, eyo, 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 karibu sana katika chaneli yako pendwa ya Elly Media. Elly Media sisi tumekuwa tukifanya ile kazi ya kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. E bana, Tanzania mambo yanazidi kuwa hoti, yani ubuyu unazidi kuchukua nafasi yake katika mitandao ya kijamii. Mambo yamekuwa mengi na Watanzania tunazidi kufly tu. Leo nataka nikusanue kuhusiana na issue ambayo inamhusisha Diamond Platnumz pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Tanasha. Watu hizi siku mbili tatu hatujaweza kumuona Diamond akiwa karibu na mpenzi wake ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha all the way from 254 Kenya. Na Watanzania wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda lile penzi ambalo lilikuwa moto sasa hivi limeanza kuwa la baridi na mtoto Tanasha baada ya kujifungua mtoto wa Diamond Platnumz. Diamond ameweza kumchoka, ndo watu wameweza kudai hivyo katika mitandao ya kijamii, na wengine wakasema maybe Diamond anataka amfanye Tanasha kama ambavyo amekuwa akiwafanya wasichana wengine ambao amezaa nao, mfano Hamisa Mobetto pamoja na Zarina Hassan all the way from Uganda. Lakini kitu ambacho kimeweza kujidhihirisha miongoni mwa Diamond na Tanasha ni kwamba hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii yale mapenzi ambayo yalikuwa moto kweli yamepungua, na Watanzania wameendelea kukazia hapo hapo. Ukitaka kugundua hilo, hebu pita kwenye pages za udaku katika mtandao wa Instagram, utaweza kujionea kile ambacho kimekuwa kikijiri baina ya Diamond na Tanasha. Na tunafahamu kabisa kwamba Diamond amekuwa na tabia ya kuambatana na Tanasha katika matamasha tofauti tofauti ambayo amekuwa akiyafanya nje ya nchi, lakini tulimuona akienda Dubai siku ya tarehe 15 alikuwa ana show yake, lakini hajaambatana na mrembo Tanasha. Kitu kingine ambacho kimeweza kukiki kwa siku ya leo ambacho kinamuhusu Diamond ni pale ambapo Ebitoke amesimama kidete katika mtandao wa kijamii na kumtongoza Diamond waziwazi kabisa. Ni pale ambapo Diamond aliposti picha yake ambayo inaonekana Diamond kapiga black and white, ilikuwa ni picha fulani hivi ya kizazi na alikuwa kapiga na baleti fulani black and white ambayo ilimtoa kabisa, lakini ambacho kilitokea, Ebitoke aliweza kudondoka pale katika ukurasa wa Diamond Platnumz akamwambia date me, na kupenda, nitafurahi endapo wewe utaweza kutembea na mimi. Ni kitu ambacho kimeweza kukiki sana katika mitandao ya kijamii. Huenda kama kimemfikia Tanasha all the way from 254 Kenya, atakuwa ameendelea kujisikia vibaya na maybe kazidi kucreate ile crack ambayo Watanzania au Wambea au Wadaku wameshai create ambayo wanasema ipo kati ya Diamond pamoja na Tanasha au ipo kati ya Tanasha na ile familia ya Diamond, tukimhusisha kabisa Mama Dangote na Esma Khan ambaye ni dada wa damu wa Diamond Platnumz. Kitu kingine sasa ambacho kimeweza kuwatia Watanzania hofu kwamba huenda labda Tanasha all the way from 254 Kenya ameamua kuhamishia mashambulizi kwa Mbosso baada ya kuona kwamba Diamond anazingua na Diamond atoe tena ile love kama ambayo amekuwa akiitoa mwanzoni. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Diamond na huenda Tanasha anaonesha mapenzi sasa kwa msanii ambaye yuko chini ya Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha ameweza kuonesha ni jinsi gani anampenda Mbosso, ni jinsi gani anavutiwa na kile kitu alichonacho Mbosso, kwa sababu yeye Tanasha amediriki kabisa kumuita Mbosso kwamba ni Doctor of Love, kwa sababu kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti akamtag Mbosso afu akaandika aka Doctor of Love, gote cha kumuita Doctor of Love. Lakini watu wa Tanzania wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitendo cha Tanasha kumuita Mbosso Doctor of Love huenda, lakini watu ambao wamekuwa sio wadaku katika mitandao ya kijamii wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitendo cha Tanasha kumuita Mbosso Doctor of Love ni kile kitu ambacho Mbosso amekuwa akikipotei katika jamii. Yani Mbosso amekuwa ni mtu ambaye anaimba nyimbo ambazo zina ujumbe wa mapenzi. Kwa hiyo kitendo cha kumuita Doctor of Love, watu wengine wameweza kusema kwamba huenda sio kwamba Tanasha anavutiwa na Mbosso au kuna kitu kinaendelea kati ya Mbosso na Tanasha, ni ile kalia ya Mbosso inavyokuwa ikimtambulisha katika jamii kwamba ni mtu ambaye anaimba nyimbo za mapenzi, ndio maana Tanasha ameamua kumuita Doctor of Love. Najua una maoni yako katika hili, utaweza kuniwekea maoni yako katika comment section na nitashukuru sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Boom shakalaka.